Fikiria uishi katika nchi ambayo haina jeshi wala mwanajeshi, na itakuwaje kama vita na nchi jirani itatokea? Leo utasikia nchi tatu ambazo hazina kabisa majeshi, na cha ajabu ni kuwa nchi hizi zina amani kuzidi nchi zenye majeshi na idadi kubwa ya vifaru na makombora. Nchi ya kwanza ni Costa Rica, ambapo baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Rais Jose Figueres Ferrer alitangaza kuvunjwa kwa jeshi na katiba yao ikaweka wazi kuwa jeshi lao limevunjwa, na toka mwaka wa 1949 mpaka leo Costa Rica hawana jeshi la nchi yao. Nchi ya pili ni Panama, ambao wao walikuwa wanatawaliwa na jeshi, lakini baada tu ya kuvamiwa na Marekani kupitia operesheni ya kijeshi iliyoitwa Operation Just Cause iliyomwondoa kiongozi wa kijeshi Manuel Noriega ambaye alikuwa akishtakiwa kwa uuzaji na usafirishaji wa madawa ya kulevya. Ndipo wananchi wa Panama wakaanzisha serikali ya kiraia iliyoongozwa na Guillermo Endara, na serikali yake ikafanya mabadiliko ya katiba kuwa Jamhuri ya Panama haipasi kuwa na jeshi. The Republic of Panama should not have an army. Ya tatu ni Liechtenstein, nchi ndogo kuliko zote barani Ulaya. Pamoja na udogo wa nchi hii ikiwa na watu takriban 40,000 hivi sasa, lakini wao walifuta jeshi lao mwaka 1868 baada ya tamko la kifalme kwa kile kinachodaiwa kupunguza gharama za uendeshaji wa jeshi. Na tangazo la kifalme lilikuwa hivi: jeshi limesitishwa kwa muda usiojulikana. Na hizi ndizo nchi ambazo hazina majeshi lakini watu wake wanaishi kwa amani.